Kusota kweli kweli, na vijana wengi sasa hivi hawataki kusota, anataka akija tu akishuti basi kesho yuko star. Ndio maana unakuta hawa mastaa sasa hivi hawawezi kuwa na majina vingi sana, kwa sababu BARAFU ni jina kubwa sana. BARAFU ni mtu ambaye anafahamika sana. Kwa hiyo nikiondoka, basi utaona kuna mabarafu wengine watakuja nao wanakuja kupiga kopi.
Global Exclusive.
Mambo vipi mtazamaji wa Global TV? Mimi naitwa Gabi Mtanzania na leo kwenye exclusive interview niko na kaka yangu BARAFU, mmoja kati ya wasanii wa Bongo Movie ambaye anafanya vizuri muda wote. Kaa na mimi uweze kufahamu kile ambacho tunakwenda kuzungumza. Mambo vipi bro?
Mambo safi kama kawaida, kwa kutosha.
Swali? Unyama mwingi sana. Naona kofia fulani ya kibongomani.
Si unajua umri unakwenda, lazima unabadilika, soma kapelo kila siku, lazima unaenda kidogo na umri.
Sasa hivi watu sasa wanaendelea kukuona na kufurahia yale mautundu unayoonyesha kwenye Dosari.
Ya, tuko kwenye Dosari kaka.
Hebu tuelezee kwa kifupi tu, Dosari inazungumzia nini haswa?
Dosari ni series moja ambayo linamzungumzia mwanamke ambayo mara kwanza alikuja alipata matatizo, na watu ambao walikuja kumletea matatizo walikuwa ni watu ambao wenye wanakutafuta maisha, kugombania mali na nini na nini. Baadaye yule mwanamke anakuja analipiza kisasi baada ya kugundua wale watu ambao wamemletea hayo matatizo.
Na mule wewe umecheza kama nani?
Mule mimi nacheza kama akida, ni afisa madini, lakini baadaye nazidi kuingia tamaa, sasa naanza kugombania ubunge ndani ya Dosari. Kwa mimi bwana, nikifanikiwa kushinda nitakuwa mheshimiwa.
Kuna mtu anadhani kawaida kawaida tu BARAFU kapata staki rahisi zaidi. Unatamani kumwambia nini kuhusiana na safari yako, jinsi ambavyo umeingia kwenye movie mpaka kupata jina kubwa ambalo unalo BARAFU?
Kabla sijajulikana almost ilikuwa chini ya miaka 7 mpaka 8, lakini mpaka kuja kujulikana na kuendelea kufanya kazi hizi chini ya miaka 20. Kwa hiyo angalia hapo jinsi msoto jinsi ulivyo, unasota kweli kweli, na vijana wengi sasa hivi hawataki kusota, anataka akija tu akishuti basi kesho yuko star. Ndio maana unakuta hawa mastaa sasa hivi hawawezi kuwa na majina kama sisi kina BARAFU, kina Dude, kina JB. Yote akimuona mtu fulani anamuona yule JB, yule BARAFU, yule nani. Watoto wa siku hizi hao wanajiita majina asili, sijui nani nani wa Panguso, sijui nani nani wa nini, hawawezi kupata majina.
Ni kitu gani ambacho ulikuwa unakifanya kabla ya kuingia kwenye sanaa?
Almost mimi kitu ambacho nilikuwa nakufanya mimi nilikuwa ni sonara. Mimi sonara mzuri sana, nimefanya kazi chini ya miaka 6, 7, 8 nimefanya.
Na sasa umeingia na ukaingia na ukawa star. Unadhani Watanzania hata kama utakuwa umeondoka, kwa maana sisi wote ni tonja umauti, watu watakukumbuka kwa kitu gani ambacho umeweka kama alama kwenye sanaa ya Tanzania?
Vingi sana, vingi sana, kwa sababu BARAFU ni jina kubwa sana. BARAFU ni mtu ambaye anafahamika sana. Kwa hiyo nikiondoka basi utaona kuna mabarafu wengine watakuja nao wanakuja kupiga kopi. Unajua tukiondoka kuna watu nao ndo wanakuja wanafufuka sasa, wanataka kupita njia zetu. Utasikia mi BARAFU, mi BARAFU. Kwa hiyo usishangae hivyo vitu kama hivyo.
BARAFU, ukaribu wako wewe na Dude unaunganishwa na nini haswa?
Mimi na Dude bana, mara nyingi mimi huwaga napendaga mtu ambaye ni mtulivu na msikivu na vile vile anapenda kushauri. Sasa huyo ndo Dude jinsi alivyo. Dude bana anaga mambo mengi, ana ukorofi, sijui kufokafoka, sijui nini. Sisi mara nyingi tukikaa kama watu wazima tunatulia, tunashauriana vitu vyetu vizuri, tunaongea vizuri. Yaani hakuna tatizo lolote linalotokea kati yangu mimi na yeye. Ndio maana mara nyingi sana unaona sehemu yoyote mahali kokote tuko wote pamoja, tuko karibu.
Watu wa vyombo, mnapoenda kupiga vyombo vyenu, mmetulia kwenye starehe zenu, mnapokwenda kupeleka pesa ukiwa na Dude wanaziangalia mara mbili mara tatu. Hii haikuumizi kuona kwamba watu wanamuona Dude kama ni tapeli kweli?
Ni zamani, lakini sasa hivi unajua changamoto hizo zipo zinatokea, lakini sasa hivi sio kwa wingi sana. Zamani ilikuwa kweli walikuwa wanajua yule ni tapeli na nini, lakini sasa hivi watu wanajua ni kazi. Kwa hiyo zinatokea, lakini sio kwa mara nyingi sana sana.
Ni mapito gani ushai kupitia BARAFU ukasema da, haya maisha niliyopitia yalikuwa magumu sana?
Ugumu wa maisha kwa binadamu yote yapo, na najua kipindi ambacho namaliza shule, karibu kabla sijamaliza shule niliondokewa na mzee wangu. Sababu baada ya kuondoka mzee, unajua maisha ya zamani, mzee ndo nguzo. Sasa kuna life fulani ilipita pale, ndugu ndugu na nini, kuleta vurugu nyumbani pale na nini, kidogo ilitutoa kwenye reli, ilituchanganya kama familia.
Neno lako la mwisho kabisa BARAFU.
Mimi neno langu la mwisho na mashabiki wangu nataka niwaambie tu kwamba sasa hivi tuko kwenye Dosari. Dosari inaonekana DSTV channel namba 160.
Waangalie kazi nzuri, kwa kweli ni kazi nzuri, ni kazi ambayo imechanganya vijana na watu wazima, na vile vile kuna wale ambao mnaosemaga wao mchukuage waigizaji wapya, waigizaji wapya vile vile humo wamo. Ni kazi ambayo imetulia, haina makorokoro, haina mambo mengi. Muiangalie Dosari jamani. Asante sana.
Bana, huyu ni Barafu, tumezungumza naye mambo mengi machache lakini mazuri. Mimi ni Gabi Mtanzania na nyuma ya kamera naitwa Bizo Star, ndio amesababisha hii picha ambayo imenyoka kama lula.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.